1 Peter 4, 1 Peter 4 kuanzia verse 1.
Nami ninasema basi, kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha. 1, 2. Inasema basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliteswa katika mwili, ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Amen. Wakati wetu wa kumebaki wa kukaa hapa duniani. Mwambie ndugu yako, kuna wakati wako umebaki wa kukaa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wako umebaki. Kwa hivyo kuna wakati umeendelea, lakini kuna wakati umebaki. Maybe ni wiki 2, maybe ni miaka 5, maybe ni miaka 10. Kuna siku zimebaki za kukaa hapa duniani. Ndio zile Mungu anaziangalia, kwa sababu zilizopita hauwezi badilisha, lakini za mbele unaweza badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Zile ambazo bado ziko mbele, unaweza kufanya jambo ambalo litakupa utukufu katika ile katika umilele, kwa sababu tuna mahali ambapo Mungu ametuandalia. Na ni kwamba wakati Mungu ametuandalia mahali hapa duniani, tunapita tu hapa duniani, tuko safarini. Na ndio maana ni vizuri naliongelea jambo hili, kwa sababu ni kwamba sisi tumekuwa na mama, tumekaa na mama vizuri, na kila mmoja wetu ni kwamba tumeona vile mama ametembea na Mungu, lakini saa hizi tunapoongea yeye yuko pamoja na Baba mbinguni, kumaanisha kwamba sisi nasi tuko katika hiyo safari. Na ndio maana Mungu anazungumza, anasema wakati wetu wa kukaa hapa duniani. Kwa hiyo anasema kwamba therefore, since Christ suffered in his body, arm yourself also with the same attitude, because he who has suffered in his body is done with sin. As a result, he does not live the rest of his earthly life for evil human desire, but rather for the will of God. Yaani siku zako ambazo zimebakia duniani, usiishi maisha, Kiswahili nasemaje? Usiishi maisha, Kiingereza nasema evil desire. Evil desire, yaani maisha ya kutenda uovu, lakini uishi maisha ambayo ni ya kwamba ni kutenda mapenzi ya Mungu. Hebu rudia Kiswahili mstari wa pili, ndugu yangu.
Mstari wa pili unasema, msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu,
Kuna tamaa za wanadamu. Ndugu yangu, duniani hapa kuna tamaa za wanadamu. Kuna vitu vingi vinavutia. Na ndio maana kuna vitu vingi tu vinakuvutia. Hata siku ya leo kuna vitu vingi vinakuvutia. Yaani wakati unataka kutenda mapenzi ya Mungu, kuna jambo la kuvutia tu. Hata wakati mwingine ni kwamba ulikuwa utoe fungu la 10, unaona kwamba leo nitanunua mkate. Hiyo ni kitu tamaa ya mwanadamu. Kuna wakati ambapo unataka kutenda mapenzi ya Mungu, unasema nitafanya jambo fulani. Kwa hivyo kuna hizi vitu zinakuvutia. Anasema kwamba mambo haya yasiweze kutuvutia. Endelea ndugu yetu.
bali katika mapenzi ya Mungu.
Bali katika mapenzi ya Mungu. Yaani wakati ambao umebakisha hapa duniani, tamani mpendwa, tukapata kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kumalizia vizuri, finishing well means faithfully following Jesus Christ to the very end. Finishing well means faithfully following Jesus Christ to the very end of our lives.
And completing the task assigned to us. Finishing well means faithfully following Jesus Christ to the very end of our lives and completing the task he has assigned for us. Yaani kumalizia vizuri kunamaanisha kumfuata Yesu kwa uaminifu, ni kwamba mpaka mwisho, alafu kutekeleza ile kazi ambayo ametupa. Sasa hiyo ndio kumalizia vizuri kulingana na nini ya Kristo Yesu. Yaani unafuatia Yesu kwa uaminifu, unamfuata kwa kutembea pamoja naye, unatembea naye siku baada ya siku, na baadaye unatamani kutekeleza kazi ambayo Mungu ameweza kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Completing the task that God has given you. Unajua kuna watu ambao wanatembea na Mungu vizuri lakini hawakamilishi kazi ambayo Mungu amewapa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinafanyika kwamba unapotembea na Mungu vizuri utaingia mbinguni, lakini shida hautapata taji. Unajua mbinguni kuna vitu viwili. Ni kwamba unajua kuna vitabu viwili. Kitabu cha kwanza, ndugu wetu wanapenda sana kutusomea. Kitabu cha kwanza ni kwamba ni jina lako kisha limeandikwa katika kitabu cha uzima. Hiyo ni jambo ambalo ni muhimu sana kwako kama mtoto wa Mungu. Alafu jambo la pili, angalia kuna vitabu pia mbinguni. Kuna vitabu vingine, si kitabu kimoja tu, kuna vitabu vingine ambavyo vinaandika vile unavyofanya mambo yako, na hivyo ndio kutakuja kusomwa ili ya kwamba wewe ukaweze kupewa taji. Ndio maana kwamba kila mmoja wetu tunarekodiwa vile tunavyofanya katika Bwana. Ni kwamba kwa sababu tutapewa taji sawasawa na vile tulivyofanya, yaani matendo yetu yanatufuata. Na ndio maana ni vizuri katika maisha yako kutamani. Naposema kwamba kumalizia vizuri, mambo ni mawili. Jambo la kwanza ni kupata Yesu kwa uaminifu, kwa sababu umeokoka, umeanza safari ya kwenda mbinguni, na ni kwamba unapokuwa katika hiyo safari ni kutembea na Mungu kila siku. Kila siku unatembea na yeye kwa uaminifu, kutenda mapenzi yake, na baadaye ni kwamba unafanya kazi ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Completing the tasks that God has given you. Kwa hivyo hiyo ndio kumaanisha kumaliza vizuri. Kuna mstari mmoja katika kitabu cha Matthew chapter 25 verse 21. Matthew 25 verse 21. Matthew 25 verse 21. Kiswahili Kiingereza inasema, yeah, his master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness."
Swahili inasema Bwana akasema, Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Amen. Kwa hivyo ni kwamba hiyo ni jambo kila mmoja wetu tunatamanio ama tunatamani tukifika huko, ni kwamba well done, good and faithful servant. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu tunatamani. Na katika wakati Paul alipokuwa anaongea na wale wazee wa Efeso katika kitabu cha Acts chapter 20 verse 24. Acts 20 verse 24. Acts 20 verse 24. Kiingereza nasema, however I consider my life worth nothing to me, if only I may finish the race and complete the task the Lord Jesus has given me, the task of testifying the gospel of God's grace.
Kiswahili inasema Matendo ya Mitume 20:24, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani, kwani kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kushuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Amen. Kwa hivyo tunaona kwamba haya mambo yajitokeza mambo mawili. Ni kwamba jambo la kwanza kumalizia vizuri ni kwamba ni wewe kutembea vizuri na Yesu. Yaani wewe kama umeokoka, sasa ni kwamba unatembea vizuri, unatembea na Yesu siku baada ya siku, unatembea naye vizuri maisha yako, unatenda kile ambacho Mungu anataka, unatenda mapenzi ya Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba unamalizia ile kazi ambayo Mungu amekupa. Bwana asifiwe. Ndio maana unasema mimi nimemaliza vizuri. Bwana asifiwe. Mimi nimemaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya ndio maana Paulo anasema kwamba katika hiyo 24 anasema katika hiyo 24, however I consider my life worth nothing to me. Mpendwa, our life is nothing to us. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha haya tunakaa, Kiingereza nasema, Kiswahili nasemaje?
Kiswahili inasema, lakini sihesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani.
Si hesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani. Unajua wakati mwingi sisi tunahesabu maisha yetu kuwa ni kitu cha thamani. Unajua tunachukuanga wakati mwingi sana kujirembesha, kuvaa nguo nzuri, kuvaa nini, lakini kununua kitu kizuri, kuishi mahali pazuri, yani tunatamani sana. Na hiyo si mbaya, ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema ukae tu kama, hapana. Ni kwamba lakini maisha haya si kitu. Tuna maisha ambayo tumeandaliwa, ambayo tutaishi milele. Tuna maisha mengine ya baadaye ambayo Mungu anatamani kama tungefunguliwa macho tukaweza kuyaona maisha yale, kwa sababu hapa duniani tuko tu kwa muda mfupi. Ni kwamba hata kama ni miaka 70 ni kidogo, hata kama ni miaka 80 ni kidogo, hata kama ni miaka 100 ni kidogo compared katika maisha atakayoishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema kwamba siyahesabu ni kwamba kuwa ni kitu cha dhamana maisha yangu. Kwa hivyo ni kwamba katika safari hii ambayo tupo, ni lazima mpendwa, usijihesabu wa dhamana katika maisha haya tunaoishi. Hivyo ndivyo utaweza kumpendeza Mungu. Unajua wengine wetu tumejaliwa kuwa na vitu vingi sana hapa duniani. Mungu ndiye amekupa kila ambacho amekupa tu. Hata pengine wengine hatajaliwa kuwa na pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kidogo Mungu amekusaidia ni kwamba uwe nayo, utamani sana kwamba wewe ukapate kumfurahisha Mungu kupitia na ile hali ama kile ambacho Mungu amekupa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema kwamba mimi siyahesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha dhamana. Sihesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha dhamana. Kwa sababu tunapoanza kuiangalia maisha yetu, unajua tunajiangalia maisha yetu mpaka ni kwamba tunakosa kumwangalia Mungu. Yaani tunaishi tu tukiangalia sisi. Yaani kila kitu ni sisi, kufanya kazi ni sisi, tukule vizuri, tuvae vizuri, tuishi vizuri.
Tukae mahali pazuri, na ni kwamba si mbaya, lakini tuna zaidi ya pale. Ni kwamba kuangalia kile ambacho Paulo anasema. Hebu endelea kidogo ndugu yangu.
Nasema mwendo wangu, kumaliza mwendo wangu na huduma niliyopokea kwa Bwana Yesu.
Kwamba kumaliza mwendo wangu, I complete. Kiingereza nasema kwamba if only I may finish the race. If only I may finish the race. Mpendwa, tamani sana umalizie safari yako ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Paulo haoni kuwa ni dhamana. Anasema vitu ambazo niliziona kuwa za faida kwangu nilizihesabu kama mavi ili nikapate kumuona Kristo. Na hii inatokana tu kwa wale ambao tayari wamefunguliwa macho yao. Unajua jambo hili si kwa watu wengi, ni watu wachache, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Paul alikuwa anajidai nazo wakati huo kabla hajaokoka. Kwanza masomo, alikuwa amesoma sana, alikuwa na degree kadhaa. Kuna watu ambao pride yao ni kusoma, wamesoma sana, kwa hivyo wanajiona kwamba wako sawa. Ni kama Paulo akasema kwamba alijivunia kuwa Farisayo. Yaani Farisayo ni watu ambao walikuwa wanapewa heshima. Ni kwamba akaja akawa anajivunia ni kwamba kuwa katika kabila ya Benjamini. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambao Paul alikuwa anajivunia. Ni kwamba wakisema kwamba watu ambao wako sawa, ni kama Paul alikuwa anajihesabu. Lakini alipokutana Yesu anasema kwamba mambo haya yote ambayo nilijiona kuwa ni faida kwangu nilihesabu kuwa mavi. Yaani alihesabu kuwa si kitu, kwa sababu kuna kitu alikipata cha dhamana kuliko ile maisha alikuwa anajivunia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba ni vizuri tukapate kutamani kupaingia pale, kwa sababu kuna mahali ambao ni zaidi, Kristo ni zaidi. Yaani ndio maana mpaka tufunguliwe macho yetu tukapate kuona, tukapate kufunguliwa na tuone ni kwamba huyu ni wa dhamana, ni kwamba huyu Yesu ni wa dhamana. Takana itoke ndani ya moyo wako ya kwamba wewe mwenyewe ukafunguliwe kuona, kwa sababu usipoona ni kwamba kumpendeza Mungu itakuwa ni ngumu sana. Unajua kitu ambacho nakipenda mnakigharamikia. Nasema kwamba wakati Yakobo alipompenda Rachel aliambiwa miaka 7 afanye kazi. Anasema kwa sababu alimpenda hakuona miaka 7 kuwa ni kitu. Yaani alifanya vizuri, miaka 7 haikuwa ni kitu kwake because he loved Rachel. Na ndio maana something that you love from your heart utakaa ukikifurahia, utakaa ukikikupendeza, na ni kwamba hapo ndipo utazidi kutamani ya kwamba kuzidi kumuishia Bwana, na utapata ni ngumu. Kwa sababu gani? You love the Lord, unampenda Yesu. Na ndio maana unapompenda Yesu uko tayari kugharamika ni kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Because you love the Lord. Unajua leo tu kuna watu wengi tu ambao wameshtuliwa na mvua, na Mungu tu amefanya tu mchujo, alafu saa hii jua inawaka. Sasa kuna mtu amechanganyikiwa mahali yupo. Sasa leo imekuwaje hii jua? Nilikuwa nafikiria mvua itanyesha mpaka jioni ndio nijipe sababu. Kwa hivyo kuna mtu amechanganyikiwa nyumbani, sasa niende nisiende sasa? Sababu saa hii inaelekea saa 4:30, mvua imeisha, jua inawaka, mchujo umefanyika, sasa amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lakini wewe umejitahidi kusema kwamba mimi nitaingia katika ibada. Wale ambao wanakuja ni kama tunazungumzia kuhusu kumalizia vizuri. Na nilikuwa nasema kwamba kwa sababu watu wengi saa hizi tumepona, ni kwamba ni vizuri kujifundisha kupitia kwa maisha ya mke wangu, vile ametembea na Mungu, vile amekaa na Mungu, vile ameenda pamoja na Mungu vizuri. Na Itakusaidia wewe pia, kwa sababu si tunaongea maisha ya Paul, tunaongea maisha ya kina Daudi, tunaongea maisha ya, lakini hatukuwaona, hatukuwagusa. Unajua Peter anasema kwamba sisi tulimgusa Yesu. Kuna vile unaweza kugusa mtu na ukaona kwamba vile ametembea na Mungu. Kwa hivyo Peter, vile tunavyomfahamu Yesu si kama vile Peter alivyomfahamu Yesu, kwa sababu alitembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alikutana yeye. Yohana anazungumzia kuhusu Yesu. Kwa hivyo anazungumzia kutokana na kitu ambacho alikiona, na ndio maana natamani, kwa sababu mke wangu amemalizia vizuri, nasi pia tuna tamanio letu ni kwamba tumalizie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba hata wewe nawe ukaweze kutiwa moyo kwamba I can finish well. Bwana Yesu asifiwe. I can finish well. Kwa hivyo wale ambao tumekuja tumesoma Peter, 1 Peter chapter 4 verse 1 and 2. Tumesoma Matthew chapter 25 verse 21. Tumesoma sasa Acts chapter 20 verse 24. Na tulikuwa tumesema kwamba katika maisha kumalizia vizuri ni vitu viwili ambavyo zinaangaliwa muhimu sana, vile unavyotembea na Yesu tangu ulipookoka, na jambo la pili ni kwamba vile unavyomalizia ile kazi ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kumalizia assignment ambayo Mungu amekupa. Kwa hivyo kwa sababu jambo hili limetupata sote, ni kwamba nikatamani sana kwamba tukapate kuongea ili kama tusipate katu katika kilio, lakini tukapate kujua kwamba Mungu bado ana jambo anataka kufanya. Wale ambao watangulia kusema, nimesema kwamba kuna siku za kila mmoja wetu ambazo amebakisha duniani. Hiyo upende usipende, kuna siku umebakisha duniani. Usipoitumia vizuri ni hasara, ukitumia vizuri itakuwa faida. Kwa hivyo kuna watu nikaambia wale ambao walitangulia, kuna watu hata pengine mtu mmoja mwingine amemalizika tu mwaka mmoja tu peke yake, ni kwamba wewe usafiri. Kuna watu wengine wamemalizika wamebaki miaka 10, mtu mwingine amebaki miaka 20, mwingine amebaki miaka 60. Kwa hivyo kila mmoja wetu, hiyo ni siri ambayo Mungu hajatufunulia. Ni kwamba kila akili ni vizuri kujua kwamba Mungu amekusudia kwa kipindi fulani wewe ukaa hapa duniani, na ni kwamba usipokitumia vizuri itakuwa ni hasara, kwa sababu unaenda. Na ndio maana ni vizuri kujua tunaenda kukaa mahali ambapo tutakaa milele na milele. Kwa hivyo tunaangalia maisha ya mke wangu, kwa sababu tumemsalamia, tumezungumza na yeye, tumekula pamoja, na baadaye ni kwamba saa hizi amesafiri, ameenda kukaa pamoja na Baba. Na kama tutakaa vizuri sisi pia ni kwamba sisi bila shaka tutakutana pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika wakati ambapo tunapokuwa katika kilio, kulipokuwa katika ibada kule nyumbani, kuna mtu mmoja ambaye alisema maneno ambayo yalinipa ufunuo fulani katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba wakati ambapo unapokuwa umefiliwa, kuna vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana kufanya ili ya kwamba wewe ukapate kuendelea vizuri. Jambo moja alisema ya kwamba you need to accept, ukubali ni kwamba imetokea vile imetokea. Na ndio maana kwa sababu jambo hili linahusika si mimi tu, pia nahusisha na kanisa nzima. Ni vizuri tuzungumze, tuseme kwamba ndugu, tumekubali. Bwana Yesu asifiwe. We have accepted. Jambo la pili, we need to adjust. Ni kwamba mama tumekuwa naye, lakini sasa hautakuwa naye tena. Kwa hivyo kuna areas ambayo alikuwa kulia mwingi katika familia, katika ushirika, katika wapi, ni kwamba hatakuwa tena. Kwa hivyo ni kwamba we need to adjust. Number two, number three, we need to advance. Vitu vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Accept, Adjust and advance. Kama unaweza sema tu 3S. Tuko pamoja? Kwa hivyo jambo la kuaccept. Unajua mambo haya yote matatu si mambo rahisi. We need the grace of God. Kwa sababu unajua tusipokubali, mpendwa, tutabidi kukaa, tutaketi tu pale. Hadi tutakaa tu in the past na tutakosa kutekeleza kile ambacho Mungu amekusudia tufanye in the future. Kwa sababu bado future inatungojea. And we can just waste time katika hali ya kukosa ku accept. Kwa hivyo it is very important that we accept. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali. Simgeukie jirani yako mwambie tukubali. Msalimie na nguvu mwambie tukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba ni vizuri tukubali. Kwa hivyo to accept, this is a time of reflection. Yaani ni jambo la kuanza kutafakari na kuangalia imekuwaje, kwa sababu usipojifundisha na jambo hautasaidika in the future. Na ndio maana wakati ambapo you reflect, kwa sababu hili jambo limetokea, na ni kwamba usipo accept ni kwamba limetokea, utazidi kukaa mahali pale, na ni kwamba ukakaa tu ukaishi maisha ya nyuma, lakini Mungu anataka kwamba tusonge maisha ya mbele. Na ningependa niweze kuonyesha mfano kidogo katika kitabu cha, tutaangalia maisha ya Joshua kwa sababu jambo lile lilitokea, na ni kwamba Joshua alikuwa ndio ndugu, alikuwa karibu sana na Musa. Joshua alitembea na Musa kwa miaka zaidi ya 40 akiwa pamoja na Musa. Kwa hivyo alimjua Musa, alimwelewa Musa, walitembea na yeye, walikula pamoja, alifurahia Musa vile alifanya kazi. Na ni kwamba Joshua alitembea na Mungu, sorry, na Musa kwa miaka mingi, miaka 40. Unajua unapotembea na mtu kwa karibu unamuelewa, unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo katika kila relationship, unajua kifo huwa kinaumiza mtu sawasawa na uhusiano. Kuna mtu mwingine, unajua mimi naweza kufiliwa na baba na wewe ukafiliwa na baba, lakini mimi nikasikia uchungu sana na wewe usikie uchungu sana, kwa sababu mi pengine babangu tunazungumza kila siku, nampigia simu kila siku, namjulia hali kila siku. Pengine wewe haujawahi zungumza na babako kwa mwaka mmoja, unasikia tu baba yupo, lakini hauongei na yeye. Uhusiano wenu kufiliwa na baba si sawa. Huyo mwingine atasikia kuumia sana, lakini huyo mwingine atasikia tu ripoti baba ameenda na ameenda. Tuko pamoja? Kwa hivyo kupona kwake ni kwamba huyu ambaye amekuwa na uhusiano wa karibu sana na yeye na yule ambaye amekuwa na uhusiano wa mbali, ni kwamba si the same. Wote wamefiliwa na baba, lakini hawa wote ni kwamba uhusiano wa mtu mwingine na mtu mwingine hauko sawa. Na naweza kusema kwamba mimi nasikia, najua vile unavyosikia. Mpendwa, haujui vile unavyosikia kwa sababu haujui uhusiano wangu vile tumekuwa na baba yangu. Ndio maana unaweza kujua, kwa sababu zote tumefiliwa na baba, lakini kilio chetu it is not the same. Halo, si kama tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba kupona inategemea ama kuweza kunini uhusiano. Ndio unakuta kwamba unajua mama anakuwa na mtoto wake wa pekee, ako pamoja na yeye, pengine analala kitanda kimoja na yule mtoto, na ni kwamba kwa sababu hiyo ni mtoto wake wa pekee, ako pamoja na yeye, anazungumza naye kila wakati. Ni kwamba wakati huu mtoto anapoaga, huyu mama anaumia sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu uhusiano. Kwa hivyo kuumizwa kwa mtu inategemea na uhusiano ambao kila mmoja wetu uko na yule mtu ambaye alikuwa ameaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili inategemea na vile mlivyokuwa naye. Kuna Tu wewe hujui, hata mtu mwingine anatamani wewe uende achukue. Sikudanganyi, hii dunia tuko, anaweza kupata mke wako anatamani wewe nenda, hii mali nichukua, ama si watu washasikia, nani washasikia mtu anaua mtu ndiye achukue kitu alikuwa nacho. Kwa hivyo wewe unafikiri huyu mtu hata kama ukikufa atasikia uchungu? Analia tu, lakini ndani yake halii, anasema basi nimewahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mko pamoja na yeye, anakaa na huzunika, lakini yeye hajahuzunika. Kuna kitu ambacho yeye alikuwa anatarajia, ama pengine hawasikizani, wanagombana kila wakati, wanafanya nini. Kwa hivyo hata ukiondoka anafurahi, at least awe na amani. Kwa hivyo uhusiano na maana huzuni ya kifo inategemea huyu mtu alikuwa anakaa naye vipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wote wali the same. Wanaweza kuwa wamefiliwa na watu the same, but they are not crying the same. Na ndio maana ni vizuri kujua, kwa sababu kuna watu ambao wana feel kila kitu kinawaingia ndani, kwa sababu uhusiano wao na yule mtu aliyeaga it was so strong. Na ndio maana ni vizuri hata wakati mtu yote ambaye anapitia katika hali hiyo, kwa sababu unaweza kufikiri unaelewa, lakini you don't understand. Hata usije ukamwambia mtu naelewa kile unapitia, mpendwa, hauelewi. Bwana, simgeukie jirani yako mwambie huelewi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanaenda kwa ukitaka kujua watu waelewi, wewe sikia vile marafiki zake Ayubu wanavyozungumza na Ayubu. Unajua Ayubu amefiliwa na watoto 10, wao hawajafiliwa na mtu, lakini sasa wanaquote maandiko mengi sana, na wao pia walikuwa wazuri katika neno la Mungu, hawakuquote maandiko ambayo yalikuwa nje, lakini the problem hawakumuelewa Ayubu. Na ndio maana unaweza quote maandiko kwa ndugu ambaye amefiliwa, lakini haumuelewi, hauelewi hata kile anachokipitia. Unajua huyu mtu amefilia na watoto 10 kwa mara moja, mali yake imeenda. Na ndio maana we need to understand the Holy Spirit. Let just the Holy Spirit help you. Yaani afadhali hata usiongee maneno mengi, ni kwamba mpendwa, kaa tu uache yeye mwenyewe aongee, ndio maana wewe uweze kumsaidia pahali utaweza. Lakini unaweza kufikiria unafahamu, kumbe hata hakuna kitu unafahamu, na unakuta maandiko mengi yako nje kabisa. Na wale wapendwa waliquote the scriptures, na scriptures ambazo waliquote hawakuquote nje, zilikuwa vizuri kabisa. Wale ambao wanasema kitabu cha Ayubu, lakini the problem, they never understand Job. They never understood what Job was passing through. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu atusaidie. We need the Holy Spirit. Hata katika kufariji watu ambao wamefiliwa. People are going different. Yaani watu tofauti kabisa, na watu wanapitia katika mambo tofauti kabisa. Ndio maana unapoenda zungumza maneno machache. Yaani Mungu akusaidie usizungumze maneno mengi sana, kwa sababu huenda hata huelewi kila ambacho ule mtu anachokipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana we need the Holy Spirit just to help us, ili kama tuweze kumfariji yule mtu ambaye anapitia. Tupigie Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo tusome katika kitabu cha Deuteronomy chapter 34, Deuteronomy 34 from verse 5 tufike 12.
Deuteronomy chapter 34 from verse 5 inasema, basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Bethpeori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka.
Wana wa Israeli wakamwomboleza Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amewekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso, katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri, kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utisho mkuu wote aliyotenda Musa machoni pa Israeli wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba tunaona kwamba hapa Mungu ndiye anatangaza kifo cha mtumishi wa Mungu Musa. Anasema Musa mtumishi wangu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Musa mtumishi wangu amekufa. Kwa hivyo ni kwamba hapa Mungu mwenyewe ndiye anatangaza. Anasema kwamba Musa ingawa amekaa na wana wa Israeli kwa miaka 40, lakini sasa mtumishi wangu saizi Musa hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo tena. Ni kwamba saizi mtumishi wa Mungu Musa hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba Mungu anapotangaza, tunaona kwamba anatangaza pia miaka ambayo amekaa duniani. Anasema kwamba Musa amekaa miaka 120. Huyu ni Mungu mwenyewe ndiye anatangaza. Anasema kwamba Moses was 120 years old when he died. Kwa hivyo ni kwamba Mungu anatangaza kipindi, na ndio maana mpendwa, tunapewa kipindi cha kukaa duniani. So mgeukie jirani yako mwambie tuna kipindi cha kukaa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuna kipindi, we have a limited time ya kukaa duniani. Kila mmoja wetu tuna kipindi ambacho tutakaa duniani. Kwa hivyo ni kwamba Mungu baada ya kuannounce kifo cha Musa, jambo la pili tuna kwamba anatangaza miaka aliyokaa duniani, na baadaye anatangaza matendo yake makuu ambayo Musa aliyoyatenda. Anasema hakuja kuwa mtumishi wa Mungu kama Musa. Hii ni sifa ambayo inatokana na Mungu mwenyewe. Nisema kama mstari wa 10, since then no prophet has risen in Israel like Moses, whom the Lord knew face to face. Kwa hivyo Mungu anashuhudia ni kwamba hakuna mtu ambaye ametokea nabii ambaye anafananisha na Musa. Kwa hivyo kumaanisha kama manabii wengine wote ni kwamba hawezi kufanana na Musa. Kwa sababu gani? Musa aliongea na Mungu uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni sifa ambazo Mungu anajivunia na Musa. Ni kwamba mimi niliongea, mtumishi wangu Musa, niliongea naye uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye anatangaza matendo yake makuu, vile Mungu alivyomtumia kutenda ishara na maajabu katika nchi ya Misri na katika jangwa. Kwa hivyo Mungu alimtumia Musa, na ndio maana hapa Mungu anapozungumzia anataka kwamba waweze kufahamu na kujua ni kwamba Musa kuna matendo makuu aliyoyatenda akiwa duniani. Na kwa hivyo Mungu anaruhusu kipindi cha kulia. Mungu anaruhusu kipindi cha kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tuna amen mzuri? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mstari wa 8, rudia mstari wa 8.
Sura 8 inasema, wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha.
Amen. Kwa hivyo anasema kwamba wakamwomboleza. Yaani Mungu aliruhusu ni kwamba wana wa Israeli wakae katika kipindi cha kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. God allows us to mourn. Yaani Mungu anaruhusu tukapate kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Anaruhusu kwamba, yaani just imagine Mungu anaruhusu 30 days wingu limesimama, hakuna shughuli inaendelea, just watu wa Mungu kumwombolezea Musa. Katika kumwomboleza Musa ni kwamba Mungu alikuwa anataka wafanye nini katika kuomboleza? Manake Paulo anasema anapoandikia katika Wathesalonike 4, tufungue pale kidogo. Wathesalonike 4 ni mstari ambao watu wanaujua. Paulo anasema kwamba msipate kuomboleza kama watu ambao hawana matumaini. Ni katika 1 Thessalonians chapter 4. Tuanzie hapo mstari wa 13.
13 inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya.
Amen. Bwana asifiwe. Anasema tufarijianeni kwa maneno haya. Kwa hiyo ni kwamba Paulo anasema katika mstari wa 13 ya kwamba ndugu zangu, sitaki mkose kufahamu kuhusu wale waliolala, na ni kwamba msipate kuomboleza kama watu wasiokuwa na matumaini. Kwa hiyo ni kwamba yani katika kuomboleza ni kama Paulo anasema kwamba tusiomboleze kama watu wa dunia, tuomboleze kama watu ambao tunajua tuko na matumaini. Ni kwamba katika kuomboleza kwetu ni kwamba we still have hope. Tunajua dada yetu ameenda vipi, ameenda vipi. Kwa hivyo ni kwamba katika kuomboleza ni kama tunaomboleza tukiwa na matumaini. Na ndio maana anasema pale ya kwamba Mungu anapowaambia wana wa Israeli, anapowapa kipindi cha kuomboleza, anawapa siku 30. Na kipindi hiki cha kuomboleza inaweza kuwa tofauti kwa watu tofauti. Kuna watu wanaweza kuomboleza mwaka mzima, kuna watu wanaweza kuomboleza siku 5, kuna watu wanaweza kuomboleza siku 3. Watu kila mmoja wetu sawasawa na ule uhusiano ambao walikuwa na yule mtu aliyewaacha, inategemea kipindi kile cha kuomboleza. Na kwa hivyo ni vizuri tuweze kujua kwamba kuna kipindi cha kuomboleza ambacho Mungu mwenyewe aliruhusu wana wa Israeli wakae kimya. Unajua walikuwa wanaongozwa na wingu mchana na nguzo la moto usiku. Na kwa hivyo wakakaa tu mahali pamoja ni kwa siku 30 wakipata kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kule kuomboleza, Mungu alitaka wa reflect mambo kadhaa wa kadhaa. It is not just kulia. Unajua unapolia kama mtu ambaye hana matumaini, ni kwamba unalia tu kwa sababu huyo mtu ameenda na hujui Waje na hujui mambo yataenda vipi, lakini Mungu aliruhusu wana wa Israeli waomboleze wakiwa wanatafakari matendo makuu yale Musa alitenda akiwa pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. And you reflect. Una reflect maisha ambao mmekaa na mpendwa huyu, una reflect, unazungumzia. Ndio maana unakuta kwamba katika Biblia inazungumzia sana habari ya Musa, kwa sababu ndio Musa ameenda, lakini habari zake bado tunazizungumzia, bado tunazinena, matendo yake makuu bado tunayanena, kwa sababu inatutia moyo, inatuimarisha. Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo Mungu alitaka kwamba katika kule kuomboleza, it be a time of reflection, ani mahali pa kujiuliza na mahali pa kutafakari, imekuwaje? Ni kwamba Mungu amefanya kazi gani kupitia kwa mtumishi wake, ili kwamba kupitia kwa yale ambayo Musa alijifundisha nao wakapata kujifundisha kabla ya kusonga mbele. Mungu aliruhusu wakae chini, na ndio maana vizuri mpendwa, hata katika kipindi hiki ambacho kanisa tunaomboleza, it can be a time reflection, kwa sababu watu wengine tumekuwa na mama kwa muda mrefu kidogo, kama yule nilikuwa nakwambia, kama ndugu yetu Kiambo, kama ndugu yetu Wilson, kama ndugu yetu Matthew, wamekaa na mke wao kwa muda mrefu kidogo kuliko wengine. Unajua wengine alikuwa anauliza ndugu yetu Moses, anasema amekaa tu naye miaka 2, kwa hivyo huenda asimjue sana, kama vile ndugu yetu Frederick. Frederick, umemjua mama muda gani? Wewe ni mwaka mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tunaongea na dada yetu Loria Martini. Akanambia alipiga simu. Akanambia, unajua nimesikia mama alienda, akasema sijakutana na mimi nimekaa, lakini ile maisha kidogo, muda kidogo nimekaa na mama, sijaona mama mwingine kama vile mama vile alivyokuwa. Alikaa naye muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni miezi 3, sijui, lakini katika kipindi kile kidogo yeye ali experience na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika maisha yake hajawahi kukutana na mama mwingine kama huyo katika miaka siku zile, miaka ile, miezi ile 3 ama 4 ambao wamekaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inategemea the experience ambayo tumekuwa nayo. Unaanza kureflect, unaanza kutazama, unaanza kuangalia, kwa sababu bado sisi tuna maisha ya kuishi. Bado sisi bado tunaendelea. Yeye ndiye amemaliza kazi, sisi bado tunaendelea. So mgeukie jirani yake mwambie tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hatukwami. Unajua safari bado ipo, safari bado inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. So mgeukie jirani yako tena mwambie safari bado inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo, na ndio maana ningependa tukaweze kuguzia vitu kadhaa ambazo zilimsaidia mama katika maisha yake, ili ya kwamba akapata kutembea, aweze kutembea ama alitembea na yeye na Mungu mpaka katika kipindi kile alichokuwa ametoka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu cha Joshua mstari wa kwanza na wa pili. Tusome Joshua chapter 1 verse 1 and 2.
Joshua chapter 1 verse 1 and 2 inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Amen. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba ni mpaka tukubali ni kwamba Musa mtumishi wangu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapo ndiye anasema Musa mtumishi wangu amekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Musa mtumishi wangu, mtumishi wa Bwana, lakini leo hii hayupo. Tuko pamoja? And we need to accept ni kwamba Musa mtumishi wangu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yetu ni kwamba kwa sababu tusipofikia pale hautaweza kusonga, wapendwa, na kuna kazi mbele ambayo Mungu anataka kufanya. Kwa hivyo we need to accept ni kwamba Brenda mtumishi wa Bwana amekufa. Simgeukie jirani yako mwambie Brenda mtumishi wa Mungu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. We need to accept. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anapozungumzia na Musa anataka wana wa Israeli wote wakubali. Ndio wakubali ni kwamba hili, kwa sababu usipokubali utakaa maisha ya nyuma, na ilhali Mungu anataka usonge mbele. Na ndio maana you need to accept ni kwamba yeye hayupo tena. We need to accept. We need the grace to accept. So ile mkono wako juu tumwambie Bwana, just give me the grace to accept that ya kwamba Dreda amekufa. Inua mkono wako juu na just tell God to give you the grace. Father, may you give us the grace of acceptance that our beloved has died. Give us that grace as a church that God will accept ya kwamba she is no more. She has gone to be with the Lord. Oh, thank you Jesus. Kwa hivyo ni kwamba ni vizuri tufikie katika mahali pa kukubali, na Mungu akusaidie ukubali, kwa sababu tutasonga mbele tukiwa tumekubali. Ni kwamba amefanya mambo makubwa katikati yetu, amefanya mambo muhimu katikati yetu, lakini leo hii hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Na kwa hivyo pia katika wakati Paul alipokuwa ananena na wazee wa kule wa Efeso katika kitabu cha Acts chapter 20 verse 18 to 21, ni kwamba Paul kwa sababu alikuwa na waaga wazee, aliwaambia ni kwamba sisi hatutaonana tena. Unajua mtu akikwambia hautaonana tena ni kama amekufa tu. Kama mtaonana tena, yaani kufa, unajua kufa kama mtaonana na mtu tena. Unajua Paul anawaaga na anawaambia hatutaonana tena. Hivyo ndio aliwaambia hatutaonana tena. Unajua Paul ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anatongozwa na Roho. Alijua hakuna siku atarudi tena Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wakati mwingine tunapokuwa tumekaa na mtu kwa miaka mingi, hata katika familia tu, alafu nimwambie ni kwamba mimi nakuaga ndugu, na mlikana huyo mtu vizuri, mmependana, na leo hii mahali anaenda nakwambia ndugu, hatutaonana tena. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba amekufa, yupo, lakini kuonana tu hamtaonana tena. Ni kwamba unasikia kuumia ikiwa uhusiano wenu na yeye ulikuwa mzuri, kwa sababu kuna part yule mtu alikuwa anacheza. Na ndio maana wakati ambapo huyu mtu anakuaga, anakuambia ndugu, mimi naenda, hata pekee anaweza kuwa anaenda nchi za mbali, anaweza kuwa anasafiri mahali kwengine, anaweza kuwa lakini anakuambia ndugu, ninaona hapa kukaa hapa Kenya ni kwamba siku zangu za kukaa Kenya zimeisha, sisi hatutaonana tena. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuambia hutaonana tena, you feel in your heart kwamba kuna kitu ambacho unakosa. Bwana Yesu asifiwe. But you need to accept. Ni kwamba ndugu lazima asafiri, kama ni kwenda Amerika, kama ni kwenda wapi, ni kwamba you need to accept. Kwa Paul anaaga kanisa la Efeso katika Acts chapter 18, Acts chapter 20 verse 18 to 21. Hebu soma pale.
Inasema, Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali niliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema kwamba katika mstari Bwana anasema kwamba mnajua, yaani mnajua. Hebu rudia pale mstari wa 18.
18 nasema, walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote.
Amen. Nyinyi mnajua. Bwana Yesu asifiwe. And Paul is testifying, mnajua ndugu, tangu nilipokuja kwenu kuanzia siku ya kwanza mpaka leo mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema kwamba watu wengi tunajua maisha ya mke wangu vile ameishi. Tunajua. Yaani tangu ile tulipojuana naye, kuna wengine amejuana naye miaka 20, kuna wengine amejua naye miaka 3, kuna wengine amejua naye mwezi mmoja, kuna wengine anajua naye. Kwa hivyo nasema kwamba mnajua wapendwa, jinsi ni kwamba mimi nilipokaa katikati yenu mnajua. Kwa hivyo he has a testimony. Kwa hivyo Paul anapoaga watu wazee wa Efeso anawaambia kwamba mnajua, anasema you know how I lived the whole time I was with you. Mnajua vile nilivyoishi wakati ule mimi nilikuwa pamoja nanyi. Mpendwa, tunajua hata kama utatudanganya, tunajua vile uliishi. Unajua hatutaki tuje tunashuhudianga watu wazuri na wako wazuri. Tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa ni mtu, si watu wanajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna pastor mmoja alienda kuzika mtu kule Kinango. Sasa alipokuwa anaweka mtu kwa kaburi, ni kwamba watu walitema mate bwana. Ati huyo aende pa. Huyo aende kabisa pa. Sasa watu walichukia kwa sababu watu wanajua vile ulivyoishi. Hata kama utadanganya, lakini watu wanajua. Na ndio maana unapoishi na watu, ishi vizuri. Ishi tu maisha kumpendeza Mungu, kwa sababu you will have a testimony one day. Na hata kama wale watakubandika ushuhuda mzuri, kama wako si mzuri, hautafika mahali. Kwa hivyo prepare your testimony. Simwambie jirani yako, tengeneza ushuhuda wako ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa duniani, tengeneza ushuhuda wako. Ushuhuda wako uwe ni mzuri, kwa sababu kuna wakati ambapo people will testify. Ndio maana Paul ana ujasiri wa kuambia watu wa kanisa la Efeso ni kwamba mnajua vile mimi nilivyoishi tangu nilipokuwa kwenu siku ya kwanza. Anajua kama sikukaribishwa nyumbani kwake, kama sikupewa chai, kama nilitukanwa, kama anasema mnajua ndugu. Kwa hivyo sina shida, kwa sababu nyinyi mmeona maisha yangu kwenu tangu wakati ule mimi nilikuwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo yale maisha ndio ningependa tukapata kuyaangalia vile my late wife amekaa, na ni kwamba kuna mtu mmoja ambaye itamuinua, itamjenga, kwa sababu kuna watu tumekaa nao, wamekaa na mke wangu kwa kipindi kirefu kidogo, kuna watu wengine mchache, lakini ule time ambao tumekaa na yeye ama umekaa na yeye inaweza kukujenga. Kuna mambo mengi sana ambayo unajua kumuhusu, maybe kuna machache ambayo wewe hujui, lakini kuna mengi ambayo wewe unajua. Na ndio maana ningependa kwamba through that testimony yake, when we are accepting, because when we accept it is a time of reflection. Bwana Yesu asifiwe. A time of reflection.
Vitu gani ziliweza kumsaidia? Ni kwamba akaweza kufikia mahali alifikia, kwa sababu alitembea na Mungu. Na ni kwamba jambo la kwanza ambalo lilikuwa ni nzito sana kwetu ama nzito sana kwake, ambalo lilikuwa ni msingi katika maisha, kwa sababu mimi nilikaa naye karibu, naelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kunaweza kuwa na vitu vingine uelewi, lakini naelewa zaidi kukuliko, kwa sababu nilikaa naye karibu kuliko wewe. Si ni hivyo? Unajua hata kama wewe ukidanganya, unajua mimi Wilson nikitaka kumjua Wilson, mke wake anamjua zaidi kuliko mimi vile namjua Wilson. Ingawa tunakaa na Wilson karibu. Kama Wilson anafika nyumbani anatukana watu, mke wake anajua tu huyu alitukananga watu. Anajua. Bwana Yesu asifiwe. Alo, si kama wake zetu tuko hapo, wake zetu tuko hapo. Kama wewe ni mke wa mtu, sio inue mkono juu. Wewe ni mke wa mtu. Watu wengine hawajiamini kama wameolewa ama hawajaolewa. Kama wewe ni mke wa mtu, inua mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Inua vizuri. Kama unakuwa ni unajishuku. Sitaki kusema kitu mbaya by the way. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ni mke, si unamjua bwanako? Hadi hata kama anadanganyanga watu, unamjua tu. Mke anakujua, anakujua vizuri. Hata kama unadanganyanga watu, anajua huyu mtu anaenjoy watu. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyumbani huyu mtu anatukananga watu. Unajua hata akisema hapa, wewe ukiwa hapa anasema, ai, wewe mume wangu anakisema mbele ya watu hivi. Ndio maana mtu mmoja akasema ni kwamba kama mke wako asemangi amen, ujue ndugu, ujumbe huu haufikii mtu yoyote. Alitakana mke wako hayo wa kwanza kusema amen. Kama asemi amen, kwa sababu mke wako anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Anajua vizuri. Na pia bwana wako, bwanako anakujua. Wale wa bwana ambao tuko na wake, situinue mikono yetu juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu huyu bwana anajua kwa wake zao ambazo hakuna mtu mwingine anajua. Anajua tu kama ni mwizi, anajua. Anajua tu kama huyu ndugu anatukana na watu, anajua. Kwa hivyo ni kwamba kuna vitu ambazo hadi ziko personal, unazijua, anazijua. Na ndio maana ni vizuri kama unajua kitu ambacho si kizuri, msaidie ndugu yako ama mke wako ama bwanako aingie mbinguni. Otherwise usipomsaidia na kujua kwako, Mungu alikuweka pale ujue. Ndio maana umsaidie, umwambie darling, hapa hapa ndugu hauendi. Hapa hauendi mbinguni hapa. Hapa rekebisha. Hii kitu tumeokoka, lakini hapa naona kuna shida. Ni kwamba mwelezee kwa upendo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo lilikuwa katika mke wangu ambaye ilikuwa ni msingi hasa, ilikuwa ni kule kumwogopa Mungu. The fear of God. Mke wangu alimwogopa Mungu sana. Hiyo pengine watu wengi hawajui, lakini he feared God. Wakati tulipooana na mke wangu, unajua sisi tuliona mke wa very young, watu ambao wamechanganyikiwa hawajui kitu. Shaona mtu ambaye amechanganyikiwa hajui kitu. Hujui unaenda mbele wala nyuma, haujui mmekutana tu vijana ambao hata hawana msingi wowote. Sasa hivyo ndio tulikutananga na mke wangu. Kwa hiyo tulipokutana tukiwa vijana wadogo, hatukuelewanga vitu vingi. Na mimi nilikuwanga ni mtu ambaye ni wa hasira sana. Nilikuwa mimi nalewa, lakini nilikuwa nalewa wine. Kwa nilikuwanga najua nilikuwa sijui Kiingereza. Mimi Kiingereza Mungu hakunijalia kuzungumza Kiingereza. Ndugu yangu Moses, naona wewe umepewa hiyo neema. Nilikuwa naweza kuongea Kiingereza na ubiri Kiingereza tu. Mimi Mungu hakunijalia kuongea Kiingereza. Sababu kuna wakati ambapo nilipewa diski, nikawekewa diski ya pembe kwa sababu nimeongea lugha. Na hiyo kitu ikadipu katika, kwa hiyo anamwambia Mungu usinikomboe. Sasa kwa hivyo nilikuwanga nanunuanga wine naweka kwa nyumba. Zilikuwanga zimejaa. Unajua nilikuwa nafanya na hoteli wakati huo. Kwa ilikuwa zimejaa kwa nyumba, yaani zimepangana hivi. Alafu baadaye nilikuwa napenda sana nini za Za reggae. Hata kuna wakati nilinunua reggae nikiwa kwanza Kenya, nika apply reggae, yaani reggae imetoka mpya, hakuna mtu ameipata Kenya, nishaipata. Kwa hivyo nyumba yangu ilikuwa imejaa Bob Marley nini sasa zote, alafu nikanunua ile nini kubwa. Unajua ukiwa vijana hiyo redio kubwa, kwa hivyo unajua hiyo Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko pale, yaani nyumba imejaa tu, imejaa ile nini ya watu wa reggae. Yaani ukisikia reggae inacheza mpaka unaanza kucheza reggae ukiruka, yaani ilikuwa imejaa kwa kichwa. Hiyo sasa Bob Marley akicheza, yaani unasikianga ni kama umeingia katika ulimwengu mwingine. By the way, ni kwamba hatujaingia katika roho wa Mungu kama tunaingianga na reggae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukawa tumekaa hiyo maisha, na baadaye ni kwamba tukiwa vijana wadogo tumeoa tukiwa na 21 years. Kwa hivyo tukawa ni watu ambao hatuja ni vizuri, lakini mke wangu pia alikuwa anafanya kazi, na ikawa ya kwamba tulipokuwa tunakaa maisha yale ambayo hatuja okoka. Sisi ni watu wa dini. Unajua kuna watu wa dini na kuna watu wameokoka. Watu watakana watofautishe. Yaani kuna mtu anaenda kanisani lakini hajaokoka. Huyo ni mtu wa dini. Yaani unaenda tu lakini maisha yako hayabadiliki. Iko tu yani kile kitu unafanya unafanya. Kwa hivyo ikawa ya kwamba wakati unakuta unalewa, na mimi nikitoka kazini nilikuwa natoka mapema kama saa 9 hivi. Nakuja nalewa, nikilewa tu mke wangu anajua, kwa sababu nitaongea Kiingereza mpaka usiku. Yaani hata sitaongea Kiswahili sababu nikishakunywa wine unaongea Kiingereza tu. Ajabu ukiisha hauongei. Yaani wewe uongei, lakini ukikunywa Kiingereza inatoka tena mzuri. Lakini ukiwa uko macho kavu au kuwa au nini. Kwa hivyo tukawa tumenio maisha mpaka mke wangu siku moja kakutana na dada wengine kutoka JCC. Wakati huo alikuwa na jirani yake alikuwa na Matoni, na dada yetu ambaye ni mchungaji hapa, ni mke wa mchungaji hapa kanisa iko karibu hapa. Akutana na yeye, alikuwa anashiriki JCC wakati huo, alafu wakaja wakamhubiria. Sasa mke wangu akaokoka, yeye alikuwa wa kwanza kuokoka. Sasa mimi kuokoka ikawa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Na walinitime, yaani walinitime vizuri. Yaani nilikuwa nakutana na wao wakija, najua tu wako hapo, napita straight. Yaani nikisikia wako hapo kwa nyumba, napitanga straight naenda. Kwa hivyo walikuwa na mimi wakiingia tu, walipokuwa naingia tu nimesikia hawa wapendwa wameingia hivi, mimi nami ndio nahepa. Nasema wacha ninunue kitu dukani ndio kwenda. Kwa hivyo nilihepa muda mrefu. Lakini within that one year ni kwamba walinishika tu leo, walikutana tu na mimi hata sijui walinikuta vipi. Yaani nilishukia ndugu wamenikuta mpa. Na wakaanza ibada mpa. Na baadaye Mungu akanigusa nikampokea Yesu. Yesu akanipa. Ndio maana nikaona kwamba wale watu wapendwa, saa zingine itachukuanga muda mtu kuja kwa Yesu. Lakini inahitaji watu ambao wako determined. Ni kwamba kuweza na kufanya bidii. Maanake mke wangu alifanya bidii, aliniombea, akafanya bidii ili kwamba nami nikapata kumpata Yesu. Hata kama nilihepa, nilifanya nini, lakini baadaye ni kwamba nikaja nikampokea Yesu. Kwa hiyo tukawa ni watu wawili ambao tayari tumemkaribisha Yesu katika maisha yetu. Ni kwamba jambo la kwanza ambalo mke wangu alifanya, kwa sababu kulikuwa na kazi alikuwa anafanya, na hiyo kazi ilikuwa iko na magendo, yaani iko na mambo ya kuhusika katika kuiba kule kazini nini. Sasa ni kwamba akasema kuanzia leo ni kwamba hiyo kazi mimi sitaenda. Kaambia kwa sababu gani? Sababu mimi vile nimeokoka, Ni kwamba hiyo kazi siwezi kuendelea nayo kwa sababu sitaki Mungu aliye ndani yangu nikapate kumkosea. Kwa hiyo ni kwamba akaacha kazi tu kwa sababu ya kutotaka kujihusisha katika mambo ambayo ilikuwa ni mambo ambayo ina giza, mambo ya hongo, mambo ya duniani, kupata pesa ambayo si za halali. Na kuanzia hiyo siku mke wangu aliachana mambo ya kuchukua pesa ya hongo. Hawezi chukua mpaka wakati ametoka duniani, hawezi chukua kitu cha hongo kabisa, na hawezi kujihusisha katika mambo ambayo hiyo pesa si nzuri. Kwa hivyo likaangalia the fear of God katika maisha yake, na hiyo ilimwekea msingi. Vitu vingi msingi wake ulikuwa ni kwamba yeye anamwogopa Mungu, hakuogopa mtu, anamwogopa Mungu. Msingi wake ulijengwa katika hali ya kuogopa Mungu. Unajua watu wengi sana wanaogopa watu, lakini yeye alimwogopa Mungu. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni foundation kwake. Ni kwamba kutofanya jambo la Mungu, alikuwa yeye anamwogopa Mungu, hataki kumkosea Mungu, na ndio maana hiyo ikamsaidia vitu vingi sana aliepukana nazo, kwa sababu the fear of God. Bwana asifiwe. Wacha tuangalie mistari kadhaa ambayo inazungumzia kuhusu hofu ya Mungu katika Proverbs chapter 23 verse 7, verse 17. We, time yangu naona imeisha kweli.
Proverbs 23 ina moyo wako nasema, moyo wako usiwahusudu wenye dhambi, bali mche Bwana mchana kutwa.
Amen. Yaani moyo wako usiwahusudu, usiwaige wenye dhambi, lakini mche Bwana mchana kutwa. Kiingereza nasema you be zealous of God. Yako inasemaje, Wilson? King James Version.
Ndiyo hiyo inasema, let not thine heart envy sinners, but be thou in the fear of the Lord all day long.
But
Nasema, let not thine heart envy sinners, but be thou in the fear of the Lord all the day long.
amen. Ni kwamba wewe usiwahusudu wenye dhambi. Unajua watu wengi sana wanaiga wenye dhambi, lakini nasema kwamba wacha moyo wako umche Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako umwogope Bwana. Usiogope mke wako, usimwogope bwanako, usimwogope jirani, usimwogope mtu yote. Wacha moyo wako tu umwogope Bwana. Kama vile Yusufu alipokuwa katika nyumba ya Potifa, hakukuwa na mtu yoyote. Ni kwamba Yusufu angeingia katika dhambi na atoke na hakuna mtu angejua, lakini Yusufu alimwogopa Mungu. Ni kwamba tukiwa na that fear of God itakusaidia mpendwa, hautang'ang'ana na utakuta kama mambo yako yanakuwa mazuri, kila kitu kitakuwa, kwa sababu hiyo ilikuwa ni msingi wake, ni kwamba yeye alimwogopa Mungu. Na hata ndugu wetu alishuhudia, ndugu wetu Kiamba akasema yeye ni kwamba kwa sababu amemuona siku nyingi, nasema kwamba yeye aliona ile hofu aliyokuwa nao ya Mungu ndani yake, angetukana mtu. Ama ni mtu gani alitukana hapo? Ya mama anaweza kuwa ametukana watu, mimi sijui. Na mtoto alikuwa alikutukana. Wilson. Jamani tumekaa mama, ama mama alikutukana, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Hakutukana mtu ndugu yangu. Hata kama mmekosana vipi, hawezi kutukana. Si kwamba hajui matusi, lakini anaona hapa hapana. Mimi nikitukana huyu itakuwa nini kwangu, itakuwa shida. Kwa hivyo atakaa tu na hataweza kutukana. Kwa hivyo kuna vitu alichunga. Kwa sababu gani? Aliweza na kumwogopa Mungu. Wacha tusome pia Proverbs chapter 8 verse 13. Najua time yangu imeisha, lakini pia wengine mmekuja mmechelewa by the way. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome tu mistari miwili baadaye tumalizie hapo.
Proverbs 8 verse 13.
Proverbs chapter 8 verse 13 inasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Amen. Ni kwamba yeye aliogopa uovu. Kama kuna jambo ambalo mke wangu alikuwa hapendi ni kuingia katika maovu, na ni kwamba kiburi hakuwa nayo. He was always humble. Kwa sababu gani? Kwa sababu si kwamba alikuwa na kiburi, angekuwa na kiburi, lakini alichagua kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hangeinua kiburi kabisa. Tunajua hawa watoto wangu wako hapa, Biti yupo, Pati yupo, anajua hata vile mama alikaa nyumbani. Mama hakuna wakati alikuwa na kiburi. Yaani unajua kuna mama wengine mmekosana, anaringa ni kama anakuambia jambo mpaka utashangaa huyu mke wangu aliokoka ama alikuwa wapi? Anapandishwa na kitu kingine. Mama alikuwa na maintain. Hata kama mmekosana vipi, hakuna vile kujibu na ujeuri, hakuna vile kujibu vibaya. Watoto wangu wako hapa na Bwana Yesu asifiwe. He just humbles, ananyenyekea. Hakuna matamshi ataondoa mabaya. Yaani kama watoto wake nasikia hakuna, hata kama iwe vipi hawezi. Yaani hawezi kusema tu yani ametukana, amenungunika, hakuna. Ni kwamba he just humble. Hata kama mambo yameharibika, ni kwamba afadhali anyamaze, lakini hawezi kusema, hawezi kutoa maneno machafu. Ni kwamba watoto wangu wako wana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba hangeweza kutoa maneno machafu wakati wote. Ni kwamba kwa sababu gani? Kwa sababu alimwogopa Mungu. Hangeweza kujibu, hangeweza kufanya nini, lakini ni kwamba katika hali ya upole, kitu ambacho pia mama alikuwa, kama umemkosea atakwambia tu, hawezi kuambia mtu mwingine, atakwambia wewe. Alikuwa haogopi mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kama kina kitu mama alikuwa akimfurahisha, atakufesi tu, atakwambia tu hii kitu si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati ambapo wamama walikuwa tumepanga na wao wanakuja nyumbani. Unajua mama tulipanga na yeye ni program. Mimi nilikuwa napanga naye kwa upande wangu, hata si kuangalia upande wa mama. Sisi ikawa kwamba wamama wanakuja saa 4. Sasa nilipofika nyumbani nikamwambia mama, unajua wageni wanakuja saa 4. Akasema mume wangu, saa 4? Hii itakuwaje hii? Mbona mama angepanga na mimi ningezungumza. Sasa umejipangia upande wako, lakini huku ni consider. Bwana Yesu asifiwe. Huku ni consider, hata kaangalia kweli nifanye hii na nifanye hii na nifanye hii, itawezekana vipi? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo akaniambia, na hata mama alipokuja aliwaambia, haya hapa mpakupanga hiyo time haikunifurahisha. Yaani kama kuna kitu kilikuwa katika moyo wake kinamuumiza, anakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Hangeweza kaa na kitu kinamuumiza katika moyo wake akakosa kukwambia. Lakini hakukwambia kwa njia ya matusi, kwa njia ya hapana, alikwambia kwa upole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa na kuogopa Mungu. Proverbs chapter 16 verse 6.
Chapter 16 verse 6 inasema, kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu.
Amen. Hiyo nimeeleza Proverbs chapter 15 verse 16.
Proverbs chapter 15 verse 16 inasema, kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu.
Amen. Bora kuwa na mali kidogo ukimcha Mungu ni afadhali kuliko kuwa na vitu vingi ambazo hazimtukuzi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo alisema na yeye ni kwamba the fear of God ilikuwa pamoja naye, na ndio maana ilimsaidia kutembea na Mungu kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu yeye alimwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomalizia Bible study hii, kwa sababu tutaendelea katika main service, muda wetu umeisha, ni kwamba tamani mpendwa, Maisha yako wewe muogope Mungu. Ni kwamba muogope tu Mungu katika maisha yako. Unapotembea na Bwana mwambie Mungu, so nisaidie Baba nikuogope wewe. Watu wengi wanaogopa watu, usiogope watu, ogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wako uwe ya kwamba wewe unamwogopa Mungu. Inua tu mikono yako juu, nimwambie Baba, nisaidie Mungu, siku zangu ambazo zimebaki hapa duniani ni kwamba Baba aweze kukuogopa wewe. Tusaidie Baba kama kanisa ya kwamba Mungu tukapate kukuogopa wewe, tukapate kutembea pamoja nawe katika hofu ya Mungu. Ni kwamba kila wakati tunapofanya ni kwamba Baba tufanye katika hali ya kukuogopa wewe, katika hali ya kukucha wewe, katika hali ya kukuishia, tukitamani sana kwamba tukapate kukuogopa. Baba ni asante, wacha utembee pamoja nasi, kutana nasi Mungu, taji katika jina la Yesu. Baba ni asante, ni kwa sababu najua unatenda. Inuliwa na upokee sifa katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini, amen. Karibu sana ndugu yetu, naweza kuendelea. God bless.